Mtakatifu. Kuna kitu anaambia niseme na nyie kuhusu nafsi. Mwambie mwenzako nafsi. Mwambie mwenzako nafsi. Mwambie nafsi tena. Maana nini? Nafsi ya mtu ikifungwa, hata ufundishe mara 100 hawezi kutoa. Nafsi. Fungua Mwanzo 2:7. Inawezekana kwa mali yako utoe, kwa sababu nafsi imefungwa. Nafsi ya mtu ikifungwa, hata umwambie vipi hawezi kutoa. Hata umwambie vipi hawezi kukuelewa unachokisema. Maana nini? Nafsi imefungwa. Wewe umekaa mahali hapo, sasa unawaza uko Marekani. Ni maana yake nini? Nafsi. Tuna bodi lako hapa, tuna mwili wako, lakini nafsi yako iko Marekani. Uko hapa saa hizi nafsi yako imeenda nyumbani, kuna maharage ambayo umebandika. Uko mahali hapo unawaza jana ulipita wapi mwenyewe. Nafsi haiko mahali hapa. Kwa hiyo nafsi ikishikiliwa huwezi kufanya jambo lolote. 7:2-7 Mwanzo inasema kwamba Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Ngoja nisimamie kwanza hapo. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Wewe hapo umetokana na mavumbi ya ardhi. Ardhi ina mdomo, inaongea, inahifadhi kile unachokifanya kwenye ardhi. Wachawi wakiamua kukuloga wewe wanatumia nini? Ardhi. Na ardhi pia inatunza kumbukumbu zako. Biblia inasema kwamba Bwana Mungu akamfanya mwanadamu kwa mavumbi ya ardhi. Maana yake wewe umefanywa kwa mavumbi ya ardhi. Lugha nyingine, maana yake wewe ni mojawapo ya udongo huu. Ukifanya makosa kule Mbeya, kule Arusha, Mwanza, umefanywa ndani ya ardhi. Ukija Dar es Salaam, ile roho bado iko juu yako. Maana yake ardhi ina kawaida ya kufanya mawasiliano. Bana, huku huyu alifanya mchepuko, anakuja Dar es Salaam, huyo ni wa kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa? Mungu anasema amekufanya wewe kwa mavumbi ya ardhi. Amekuumba wewe kwa huu udongo ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo namba A, kwamba Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Namba B, akampulizia pumzi ya uhai, pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Hakuna moyo kama hakuna nini? Nafsi. Nafsi ndio uhai wako. Nyie mnachochezewa na adui, nafsi zenu kuhamishwa. Mtu aliyefunguliwa nafsi kutoa 100,000 kwake ni easy sana. Unapambana. Wengine mmekuwa nafsi zenu kwenye mikataba ya ukoo wenu. Babu zetu zamani walikuwa ingia maagano kwamba hiki ninachokifanya kitaenda mimi na kizazi changu chote. Maanake wewe pia uko kwenye agano, maana nafsi yako imeambatana na lile agano, nafsi yako imeambatana na lile tambiko pale madhabahuni, madhabahu ya kuzimu. Ndio maana nini Biblia inasemaje? Na wafuatiliza maovu ya baba zenu kizazi cha kwanza cha ngapi? Cha nne. Sasa wewe na wewe unajua ni cha nne, kizazi kinaendelea. Sasa leo mfungue. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Baba yako alikuzaa nje ya ndoa. Je, wewe hujazaa nje ya ndoa? Biblia inasemaje? Na wafuatiliza maovu ya baba zenu kizazi cha kwanza cha nne. Maana yake nini? Mimi kwa mama yangu ni cha nne. Akiondoka Justini hapa, mwanangu yule Jonas ni kizazi cha tano. Maana yake nini? Kama kuna makosa wewe mzazi ulifanya, baba yako alifanya, alafu wewe kushughulikia kukata huo mnyororo, itakuja leo juu yako. Na mimi hapa kama kuna makosa baba yangu alifanya, nikayajua afu sikuyashughulikia kuvuta huo mnyororo, maana yake ataenda kwa mwanangu ambaye kizazi cha tano. Wewe hapo ulipo ni cha nne, lakini mwanao ni cha tano. Mwambie mwenzako nafsi. Mwambie nafsi ikifungwa huwezi kunielewa. Hii familia yangu inaijua, mimi nimezaliwa nje ya ndoa. Si ukweli kwani uongo? Mzaliwa wa kwanza nje ya ndoa, mzaliwa wa pili nje ya ndoa. Ile nafsi inafanya kazi. Je, wewe unanikodolea macho hujafanywa hivyo? Wewe unaona ni yale ya kawaida, kumbe roho inaendelea kufanya kazi. Ile nafsi iliyoachiliwa ya uovu inaendelea kufanya kazi juu ya ukoo wako, Juu ya familia yako. Baba mlevi, mtoto aliyozaliwa naye atakuwa nini? Baba mzee wa michepuko, mtoto atakayezaliwa atakuwa nini naye? Mbona taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi natakiwa nibadilishe mfumo ule ukoo, maana mtoto wangu atakayezaliwa asilisi kuzaa nje ya ndoa, kuzalishwa nje ya ndoa. Ilikuwa vita sio kawaida kwa ndoa kufungwa. Ilikuwa sio hali ya kawaida. Siku ya tukio ya send off, watu wamepigwa uso kwa uso na gari. Nini? Ndoa isifungwe. Lakini ilifungwa. Sababu nilijua napambana kitu gani. Manake mimi mwanangu hatazalishwa kwa jina la Yesu. Kwa sababu mimi nishashughulikia hiyo kitu. Hauwezi kuchezea kwa sababu mimi nishapambana hiyo roho. Kwa haitaenda kwa kizazi changu kwa sababu nishafanya uservice. Je, wewe umefanya service juu ya watoto wako? Angalia maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tatizo la utoaji sadaka kanisani limeanzia kwako wewe. Watoto wenu mpeka kule, angalia, jiulize moyoni mwako shilingi ngapi mwanangu kutoa sadaka kule. Kama sio shilingi 100 na 200 na 500. Haleluya. Ndio nafsi uliyoiachilia kwa mwanao kutoa shilingi 100. Hata ukimpa 10,000 anachenja ndio kanisani kunatoa shilingi 100. Mimi nakwambia hiyo imekuathiri hadi wewe, sababu baba yako alikupa shilingi 100 kanisani. Kwa hiyo ukipewa 500 unabeba madhabahu unapeleka shilingi 100, una change. Tena unalia kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nafsi uliyoiachilia kwa mtoto kutoka kanisani shilingi 100. Kwa hiyo hiyo roho atakuwa ishughulikie. Panda mbegu kwa mwanao kutoa shilingi 5,000. Panda mbegu kutoa 2,000 kwenda juu, sio 50. Unamfuna maana afeli masomo. Kuna watu wameibiwa nafsi zao na wao wenyewe hawajui kama nafsi zao zimeibiwa. Haleluya. Kuna watu wameibiwa nafsi zao. Kila unachokifanya hakiwi ndio, kinakuwa no. Nini? Nafsi. Watu wengi wanapambana na moyo. Moyo ndio Biblia inasema linda moyo wako kama kuliko vitu vyote, lakini kuna kitu nafsi. Maana nafsi, kuna nafsi ndio kuna uhai wako. Nafsi yako kama ikifungwa, kila unachokifanya uelewe unafanya kitu gani. Haleluya. Chochote kile ukitendacho hakionekani na hakileti matokeo. Kwa sababu nini? Nafsi ikifungwa hueleweki unafanya kitu gani. Upo kama haupo, upo upo tu. Kwa hiyo hata hawa ambao hawaji kanisani, cheza na nafsi zao, komboa nafsi zao, kwa sababu sio wao. Kwa shetani anapambana na nafsi, akipambana na huyo nafsi, moyo ushaupata. Kwa hiyo huu moyo ulinda vyote, kwa hiyo sawa, lakini nafsi, ndani ya nafsi kuna uhai. Kwa hiyo mtu akifungwa nafsi, usipate shida. Kama aje kanisani, tafuta nafsi yake iko wapi. Mtu aliyekuwa amefunguliwa nafsi yake, yani kuja kanisani anatamani muda wote aje kanisani, anatamani kumtolea Mungu kizuri, kwa sababu nafsi yake iko safi, moyo uko msafi. Moyo hauwezi kuwa msafi kama nafsi imefungwa, maana hapo ndipo kuna uhai wako. Nisomee hiyo hesabu.
Tena mtu mke atakapomwekea Bwana nadhiri na kufunga nafsi yake kwa kifungo, naye aketi katika nyumba ya babaye katika ujana wake.
Umesikia nadhiri? Muulize mwenzako, nafsi yako umeitoa? Tangia waambie madhabahu hii kweli, nadhiri ulizoziweka umezitoa, ushaziondoa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Umejifungia nafsi yako, umefunga, umeweka nafsi hapo kuitoa. Niliwaambia juzi hapa, mtu mlilia Mungu akupe ndoa nzuri, Mungu amekupa. Haleluya. Sasa tusemee wale ambao ni makonki ya michepuko. Yaani wewe kama ni michepuko, Mungu atakupa chepuko huyo huyo. Haleluya. Mmenuna. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Mungu alivyo. Mungu hawezi kukupa mke binti watu amejitunza, ametulia, anamtafuta Kristo.
Huyu sharubaro tu ngongongongo huko unafuata vitu watu. Mungu hawezi kupandisha mwanamke. Hata siku moja hatakupa wa kufanana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nadhiri uliyoiweka madhabahuni, je, umeiondoa? Kuna watu mko mahali hapa mmeweka nadhiri, hizo nadhiri kuziondoa, mmejifunga nafsi zenu. Ndivyo Hesabu anasema hivyo, ndivyo Mungu anasema, mmeweka nadhiri hamkuziondoa, mkafungwa nafsi zenu. Kwa nini hautoboi? Kwa sababu nini? Madhabahuni umeweka nadhiri hukuitoa. Ulimwambia Mungu, ukinipa ndoa nzuri nitakutolea sadaka, maana ni nadhiri hiyo. Ukasema kwamba Mungu ukinipa mtoto wa kiume wa kike nitakutolea sadaka, maana ni nadhiri. Mbona Mungu amekupa vyote, umesahau, umefunga nafsi. Na bahati mbaya nafsi hiyo imefungwa madhabahuni, Mungu kaifunga mwenyewe, sababu kutoa nadhiri ambayo umeiweka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Umwambia Mungu, nikipata uwanja mimi nakutolea laki. Mawazo mawili, peka 50, peka 60. Mungu anachotaka ni laki, kwa sababu umesema wewe mwenyewe. Huwa Mungu hamfuati mtu kumwambia, anakuambia wewe mwenyewe unatamka, unajifunga mwenyewe kwamba nikipata uwanja nitakutoa 100,000. Umepata, roho inaingia ndani kwamba toa 50,000, toa 10,000, kwani nakuona. Sasa jiulize swali, tangia ununue uwanja umeshajenga hiyo nyumba? Tangia ununue huo uwanja umeshajenga hadi msingi? Wengine mmejenga mmeisha kuna msingi tu. Na kuna watu wengine sehemu moja nilienda, mtu kajenga nyumba hataki na kuiona nyumba aliyoijenga. Nini? Madhabahuni kuna nadhiri aliyoiweka hakuitoa. Huwezi kuishi hiyo nyumba kwa sababu nini? Hukutimiza cha Mungu ulichokisema mwenyewe. Mungu hajakuforce. Ulimfuata mwenyewe madhabahuni. Mungu, ukinipa uwanja mimi, baba nitakutolea 100,000, 200,000. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni nafsi imefungwa kwa sababu ulisema mwenyewe. Lakini nafsi ikifungwa, ndio maana Mungu amezuia kwamba huyu hakutoa kuna uwanja, kwa hiyo tunazuia hela za kujenga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie utoke mahali hapo. Nafsi ya mtu ikifungwa hauwezi kufanya jambo lolote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako uponye kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi ikifungwa huwezi kufanya jambo lolote. Wewe utaona unaenda kumbe uendi. Mko wengine mahali hapa mna miaka na miaka hiyo. Usiseme tu mimi nilikuwa dereva wa Nyerere. Ulipata nini? Ulipata nini? Unajisifia ujinga tu. Watoto wako watakuwa watakuuliza, baba, hiyo kazi ilikusaidia nini? Kumbe tayari nafsi ishachezewa. Haueleweki wewe, unaishia kujisifa mimi mwenyewe. Pale Dar es Salaam pale Kariakoo, hata unajua kashaishiwa. Kariakoo pasi kuna nini pia kulikuwa na daraja. Wengine uongo mtupu. Zinakopelekwa nafsi. Namba moja, nafsi iliyopelekwa jangwani. Hebu piga mahesabu, nafsi yako ikipelekwa jangwani. Sababu tunapomwombea mtu, yeye anapodondoka chini pale, nafsi yake haipo. Kwa tunapambana kumrudisha yule. Sasa kwa unapeleka watoto wenu shuleni, hamfanyii maombi, unajua mna hela sana, umeshamlipia Januari hadi Desemba unamuona mtoto wako. Endelea kufuata tabia hiyo hiyo. Binti alikuwa la kwanza. Tunamwombea yuko form 2. Binti mdogo tu. Omba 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 omba, ukiomba chini, ukiomba chini. Sasa siku akabadilika. Tuko kuna fellowship ndani kwa kanisani. Kumbe wabibi wa wale ashakuja kumchukua, ameenda kuzima afu amerudi. Kama wewe mama yako ndogo utakaa. Anakuambia sasa hivi mimi nilikuwa kuzimu baharini, utakaa? Mase. Baada ya kufanya mase akamuomba Lula. Yule binti akasema kwamba mimi Lula nina kazi nayo, nitakuja maliza kupiga mstari afu nikupe. Alichofanya binti huyo mwingine, kijana mwingine akachukua kalamu akampiga bega la kushoto. Kumbe pale kumpiga tukamchukua. Kuzimu. Tunakaa na mtu mtoto kumbe yuko kuzimu. Yes, swali, mwanao yuko kuzimu unaye kweli? Yuko form 2. Nafsi yake imechukuliwa Kalamu tu na kumnyima rula kwamba alikuwa na kazi nayo, subiri nimalize afu nikupe. Kachukua kalamu, pap, bega la kushoto kambeba. Mapepo anasema kwamba huyu sasa hivi ni mkubwa. Hao mabibi wawili waliomchukua hawamuwezi, kwa hiyo ana mamlaka yeye ya kwenda kuzimu na kurudi. Anaweza kaa kanisani hivi, kumbe mwenzetu hayuko hapa nafsi. Binti mdogo, hebu jiulize swali, yuko darasa la kwanza amechukuliwa, yuko form 2. Anafunguliwa, anasema mimi niko la kwanza, lakini tunaona uko form 2. Chukua mtoto wako unapeleka shule tu, alafu umfanyie maombi, hata sadaka umtolee. Ukaba toa sadaka kwa ajili ya kuwekeza elimu, hutaki. Unaifanya anakula madhabahu, anakula kina Monica mchungaji. Inakula kwako, narudia tena kauli hiyo. Je, mwanao yuko? Nafsi yake anayo? Maana shetani wachawi wanachocheza ni nafsi. Anakuchukua nafsi. Ndio maana mtu akiombewa hapa anapiga chini. Maana nafsi yake haiko mahali hapo, imeshachukuliwa. Kwa hiyo unafanya maombi urejeshe kile ambacho kimechukuliwa.